السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم ثبت حجتنا وأجب دعوتنا وتقبل توبتنا يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا سميع الدعاء. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa atamu taslim, katika majlisi hii tunayo raddi dhidi ya mtu ambaye ni salitul lisan, fahishul qaul, sayyi'ul khuluq, ambaye anadhihirisha adawa, uadui wa hali ya juu dhidi ya ahlus sunnati wal jamaa, naye si mwingine na yuko katika mji wetu huu maarufu anaitwa Ayubu au Muhammad Mzee. Kama mnakumbuka kipindi cha nyuma, mwaka mmoja uliopita, huyu bwana tulifanya naye mjadala kwa muda mrefu kuhusu masala ya Allah kuwa juu ya arshi. Tulikwenda naye kwa hoja na dalili, akawa anajifakharisha na kujitutumua kuwa hakuna anayemweza, madai hii hata akiamka saa 8 usiku hakadha, kama walivyokuwa wengi katika ahlul bid'ah wa kujifakharisha na kupenda kujitutumua. Lakini akadhani kwamba anabishana na watu binafsi, ni mambo binafsi, kumbe jambo la dini, na Allah subhanahu wa ta'ala amelihifadhi jambo hilo. Walillahi alhamd, tulikwenda mpaka hoja zikamtopea ile bwana, akakimbia mpaka akaukimbia msikiti wake ulioko pale nyuma yetu. Akaukimbia msikiti ule, akawa haonekani kabisa. Kama alikuwa aswali nyumbani pengine Allah ndiye anayejua zaidi, lakini akawa haswali pale, akaufunga msikiti, akawa haswali yeye na waumini pia hawajawaachia waswali, fungua kaondoka nazo. Kwa sababu na sisi tulimwambia kwamba wallahi wa billahi msikiti huu utaukimbia kwa kitu ulichokuja nacho hiki, kwa sababu hajaja mtu na kitu kama hicho isipokuwa huwa anadhalilika na kufedheheka. Na kweli Allah akajalia ikawa hivyo. Pamoja na kwamba yeye alikuwa anajifakharisha kwa watu kwamba ameniuliza maswali yamenishinda, yale tuliyoita maswali ya kike, lakini si kweli kwamba maswali yale yalitushinda.
Tulimjibu maswali ambayo yalikuwa yanamuelekeo kujibiwa na maswali ambayo tunaona kwamba ni ya kipuuzi. Tukamwambia kauli ya Imam Ad-Darimi rahimahullahu ta'ala kwamba alipokuwa akimjibu Al-Marisi, sema daa al-mu'arid, na akadai yule mpinzani Al-Marisi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hashuki katika mbingu ya dunia mwisho wa usiku. Asema wa hadhihi aidan min hujaji an-nisa was-sibyan wa man laysa indahu bayan. Asema na hii pia hili alilodai huyu Marisi la kukataa kuwa Allah hashuki mpaka mbingu ya dunia ni katika hoja za kike na hoja za watoto wadogo na wale ambao hawana bayani. Kwa hiyo tukamwambia maswali yako hatoyajibu. Lakini jambo likaenda, baadaye akatokea kaka yake asiyejua kusoma Qur'an, Bwana Yusuf bin Diwan, aslahana Allah wa iyyah, naye akaja na jambo kama hilo. Tukaanza naye mjadala, na huyo tulichukua mjadala wake muda mrefu sana, lakini Allah akakadiria tukakutana kwenye grupu moja. Kuna mtu mmoja alinitumia message akanambia, bana, kuna Yusuf Diwani huku asumbua katika grupu linaloitwa Hoja ya Kisufi na Hoja ya Kisalafi. Akaniunga kwenye ile grupu, nikakuta yule bwana atukana tukana kama kawaida yake, tukana nyie kadha nyie kadha. Mimi nikamuuliza swali, nikamwambia wewe mbona umekimbia hoja zetu? Akanitukana sana pale. Sasa mambo yalivyokwenda, yule admin akaingia kati, na akhi mmoja ni admin katika grupu lile, akasema mnatuchafulia grupu. Kweli jambo likawa limeishia hapo, lakini mimi nikamuomba maswali yule bwana admin yule, kama naomba muulize Yusufu Diwani kwa nini anakimbia hoja zetu, atupe adilla kutoka Qur'ani au Sunna au akwali za salaf ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pasi na mahala. Hilo la kwanza. Jambo la pili, athibitishe kwamba sisi tunachukua mshahara kutoka Vatican. Tukaingia mjadala, yule bwana akaupangilia, akaongea na Yusuf Diwani, Allah akakadiria akakubali. Tukafanya mjadala kiasi cha siku 3 takriban kwenye simu, arusha sauti zake, anapewa nafasi, anaongea, anathibitisha na vitabu na mimi naleta vitabu vyangu. Alhamdulillah, jambo lilikwenda, hakuweza kuthibitisha mpaka kesho, na hakuna Ash'ari hata mmoja anaweza kupingana na hoja za Ahlus-Sunnah wal Jamaa akaweza tokea zamani mpaka leo. Na mimi nilimwambia huwezi kuleta hoja na nina ushahidi. Akaleta ayat ambazo tulimjibu nazo kupitia hao hao mufassirun katika salaf. Lakini mwisho yote ilipokwenda jambo likafika kwenye maswali. Kabla hapo narudi nyuma, walimkaribisha huyu bwana Ayubu huyu kwenye group wakidhani kwamba ndio ushindi. Akaja pale Yusuf Diwani akamwambia karibu Sheikh Muhammad mzee, na akasema asante. Mimi nikafikiri ataongea, akaa kimya kuanzia mwanzo wa mjadala mpaka tunatoka kwenye group lile. Yeye alichokifanya akachukua yale maswali ya kike akampatia Yusuf Diwani aniulize. Kweli Yusuf Diwani akaja pale kwenye maswali akaniuliza swali la kwanza. Yale maswali aliyauliza yule bwana, swali la kwanza, la pili, la tatu mpaka la tano, kama alivyokuwa amepangilia Muhammad mzee. Mimi nikamjibu kwa sababu ya maslahi ya lile group. Sikumwambia ni maswali ya kike kwa sababu naye akatahadhari. Akasema sio tuambie maswali ya kike hapa. Sawa, nikamjibu. Na mimi nikamuuliza swali la yale ni maswali ya kike. Niuliza swali moja tu ambalo litamtia adabu Yusuf Diwani. Nikamwambia hivi, sisi tuwafahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa zake ni za tangu, ni za tokea zamani. Na Allah anasifika na sifa ya kusikia na kuona. Na hizo ni sifa zake za tokea tangu. Na si kiakili tunavyofahamu, kuona lazima uone kitu, sio? Na kusikia lazima usikie kitu. Kama hakuna cha kusikia wala kuona, huwezi kuona wala kusikia. Sasa mimi nikamwambia, na sisi tukubali kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa zake ni za tokea tangu kabla ya kuumba kitu chochote. Je, tokea hapo alipokuwa Allah asikia na kuona, alikuwa asikia nini na aona nini? Yusuf Diwani alicheka sana, kacheka kweli kweli, akasema ah, swali zuri hili bwana Jamada. Swali akasema sasa majibu yake ni kama ifuatavyo. Akasema majibu yake mepesi ni kama ifuatavyo. Alikuwa akisikia hiyo hiyo nini na akiona hiyo hiyo nini, na hiyo nini ni yeye mwenyewe. Sasa kaona huyu jamaa ana akili kweli huyu. Si mnaelewa nyinyi? Ndio maana mimi nikamwambia mwanzo hayo ni maswali ya kike.
Hautaki kuuliza kuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake ilikuwaje, wewe ulikuwepo? Sasa Ayubu Kibwengo akawa amepotea na hakuzungumza chochote mpaka kesho. Si mnanifahamu? Na ule ushindi wake aliokuwa amejichukulia ukawa umekufa hapo. Tukawa tumechangukana hivyo, na akawa bwana Yusuf Diwani amepigwa butwa. Mpaka leo studio yake nilimwambia utaikimbia kama nilivyomwambia huyu utakimbia msikiti. Na alhamdulillah mpaka leo tokea tumefanya ule mjadala hajawahi kuweka mambo yake kutukashifu. Tunafahamiana? Aliachana kipindi kile cha Uwahabi mtandaoni, sijui vitu gani, akabaki kwenye kazi zake anazozifanya ndiye anazoziposti sasa hivi. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah ambaye ametutosheleza naye bwana huyu. Sasa huyu bwana Ayubu huyu naye akawa amepotea, na nyinyi mfahamu, akapotea kwa muda mrefu. Lakini mwezi huu wa Ramadhani akaibuka na mambo mapya. Juzi niko mtandaoni nikaona RADDI KWA CHIZI WA MOMBASA ABDALLAH HUMAIDY. Nikamwona Ayubu, ikabidi nisikilize. Ziko audio A na B. Nikamsikiliza nikaona huyu kuna haja ya kumjibu kwa sababu ana pembe lake mwenyewe kichwani. Ukilituliza kidogo anatulia, ukimwacha linaota tena. Sasa kwa sababu tumemwacha muda mrefu, akaanza kuota pembe, atukana anavyotaka. Mle mna matusi, mtasikia biidhnillah. Ana matusi yule bwana, sio mchezo. Sababu kubwa anadai kwamba eti Sheikh Abdallah Humaidi amemtukana Mufti Sheikh Abubakar Zuberi, mufti wa Tanzania. Kwa hiyo na yeye kwa sababu amemtukana huyu, na yeye anamtukana. Kadhiba wazuran waftiraan alayhi, amemzulia uongo Sheikh Abdallah Al-Humaidi. Kabla sijaendelea, nataka niwape nasaha ndugu zangu wenye channel mbalimbali, channel za kisalafi. Kuna baadhi ya watu wanachukua minasaba ya mazungumzo ya mtu aliyezungumza zamani, wanayaunganisha na matukio ya sasa. Baadhi ya nyakati mambo haya hayastahiki. Kwa mfano, inaonekana kuna baadhi ya ikhwa wamechukua maneno ya mufti aliyazungumza juzi juzi hapa kuhusu jambo la kufadhilisha baina ya siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Lailatul Qadr, alafu akamweka kwenye mazungumzo ya Sheikh Abdallah Al-Humaidi hafidhahullah ta'ala kwamba eti amchapa mufti wa Tanzania, wakati Sheikh Abdallah Humaidi amezungumza maneno hayo mwaka mmoja uliopita, na alikuwa akimjibu bwana mmoja anaitwa Jaafar nadhani, anajiita Sharifu huko Mombasa huko Kenya. Sasa yule Ayubu kwa sababu ni mtu ambaye anakurupuka na ni mropokaji, yeye akaja akalivamia lile, akasema huwezi kutukania mufti. Lakini Sheikh Abdallah, nataka nikwambie, na haya naomba maneno haya yamfikie Sheikh Abubakar Zuberi, kwamba huyu kijana huyu Ayub anachotaka kukifanya ni kuleta fitna na uchonganishi, na si mkweli katika dini, wala sio mtu wa dini kadhalika, wala hawezi kuitetea dini abadan. Yani dini haiwezi kunusuriwa kupitia mikono ya bwana Ayubu Kibwengo kama alivyojiita yeye mwenyewe kwamba ni Kibwengo. Walikuwa hawapo, watajua baadaye inshallah kwa nini tumuita Kibwengo. Alhasil kwamba ni mtu ana maneno machafu, maneno ya uchonganishi na fitna na umbea. Akataka kumchonganisha Sheikh Abdallah Humaidi na mufti wa Tanzania, hali ya kuwa ni jambo la uzushi. Sheikh Abdallah Humaidi hana akili mbovu za kumtukana mufti Sheikh Ali Zuberi hata siku moja. Na jambo lile audio ipo, video mimi ninayo ya Sheikh Abdallah katika YouTube ambaye inazungumzia jambo hilo. Alikuwa akimjibu mtu wa huko kwao huko, tena mwaka jana, sio mwaka huu. Sasa Ayubu kwa sababu sio mfuatiliaji na ana chuki binafsi na Ahlus Sunnah wal Jamaa, na pia anapenda sifa na kujulikana katika ulimwengu, kwa sababu zamani alikuwa hajazinduka na mambo haya ya YouTube. Sasa hivi alipozinduka sasa anafanya fujo. Tunafahamiana? Afanya fujo mtandaoni, atakawe yeye ndiye mzungumzaji, na haya mtayaona insha Allah kwamba yeye anatakawe mzungumzaji peke yake, masheikh zake wote wanyamaze, azungumze yeye tu. Na kinachomsumbua ni njaa, na tushai kuyasema kipindi cha nyuma Kwamba yeye anasumbuliwa na njaa, kila penye kula anajaribu kuingia, ima moja pawe pa halali au pa haramu. Akikosa kula kwenye dini ataenda kwenye sehemu nyingine ambayo tutakuja kuitaja hapa. Sasa Sheikh Abubakar Zuberi, tunakuomba huyu kijana usimzingatie maneno yake, atakuleta uchochezi na fitna na umbea ili ajulikane katika ulimwengu. Lakini pia tunafahamu kwamba Sheikh Abubakar Zuberi ni mtu ana akili zake na anajua thika kwamba Sheikh Abdallah Humaidi hawezi kumtukana yeye abadan, anafahamu. Isipokuwa huyu kijana ni mtu wa fitna na mtu anayependa kuharibu mambo na kuwatia chuki Ahlus-Sunnah wal Jamaa na kuwachonganisha na watu wengine. Sasa huyu bwana baada ya kuwa ameukimbia msikiti wake ule wa pale, akahamia msikiti huko katikati huko, akawa anajiropokea. Miongoni mwa mazungumzo aliyasema, anasema hivi, anasema lakini pia tukamsikia mpuuzi mmoja, kichaa mmoja kutoka katika mji wa Mombasa akiitwa Abdallah Humaidi, kwa jina lingine akiitwa Dilele.
Lakini pia vile vile tukamsikia naye mpuuzi mmoja ama mkichaa mmoja kutoka katika mji wa Mombasa akiitwa Abdallah Humaidi, ama kwa jina jingine anaitwa Dilele. Huyu tumemsikia naye akisema maneno machafu sana, maana huyu ana mdomo mchafu sana. Sasa akamsema mufti kwa maneno machafu kweli kweli.
Asema tukamsikia mpuuzi mmoja, mkichaa mmoja wa huko Mombasa, Sheikh Abdallah Humaidi, Allah muhifadhi na amuepushe na vitimbi vya wenye uadui. Sasa majibu yetu kwa huyu bwana Ayubu Kibwengo asiyekuwa na adabu huyu. Kwanza nataka tufahamu kuwa huyu bwana Ayubu anataka kumfanya mufti kuwa ni farasi wa kupandia kwa ajili ya mapambano. Ima moja, yeye anajua kabisa kwamba Sheikh Abdallah Humaidi hajamkusudia mufti, na huo ndio uhalisia, kwa sababu huko mbeleni ukasema kwamba ima moja kama anamjibu mufti au anamjibu huyo sharifu wa Mombasa, mimi nitamjibu, kuonesha kwamba audio ameisikiliza hii ya Sheikh Abdallah na akajua kwamba hamkusudii mufti, na mufti amezungumza juzi juzi na Sheikh Abdallah amezungumza mwaka jana. Sasa sijui Sheikh Abdallah alipewa wahi kwamba mufti atazungumza hivi ndio aseme amtukane? Aljawabu la. Lakini yeye shida yake anakusudia kupitia hilo awatukane Ahlus Sunnah wal Jamaa na waonekane ni watu wa hovyo hovyo, ni watu hawana thamani, hawafai katika jamii, kwa sababu shekhe wao amtukana mufti wa Tanzania. Na hili ni jambo la uzushi. Na bwana Ayubu tunakwambia kwamba utakuja kutulipa siku ya Kiyama usiporudi nyuma ya maneno yako haya. Siku ya Kiyama sisi tutakasumiana na wewe, kama nilivyokuambia katika kipindi kile cha kutuita makafiri. Maka alisema Jamada kafiri, hata akichinja mimi siwezi kula. Alisema neno haya akanikufurisha. Mpaka leo hajatujawahi kusikia kwamba amerejea nyuma kwamba bana mimi taraja nilimkufurisha kimakosa, astaghfirullah wa atubu ilai. Mpaka leo yuko hivyo, na mimi sijamsamehe ila an taquma saa, ili aende akatuongezea kaunti zetu za akhira huko. Bwana Ayubu ajipange nalo hili na asifanye maskhara jambo hili. Nasallallahu alafiyata wassalam. Lakini ukweli ni kwa Sheikh Abdallah hajamkusudia mufti, sio kwa mbali wala kwa karibu, kwa sababu zifuatazo. Klipi ya Sheikh Abdallah nitokea mwaka jana amezungumza, lakini pia audio yake mimi nimesikiliza mwanzo mpaka mwisho. Amemzungumzia sharifu mmoja ambaye yuko huko kwao Kenya. Hii ni kuonesha kwamba Sheikh Abdallah Al-Humaidi hajamzungumzia mufti, si kwa mbali wala si kwa karibu, na hawezi kufanya hivyo kwa sababu anajua nafasi ya mufti na kila mtu ana lugha yake ya kuzungumzishwa. Hawezi kufanya hivyo Sheikh Abdallah Humaidi, ametakasika na jambo hili, ameepukana nalo. Sasa kwa nini wewe uje kumsingizia ili wachafue Ahlus-Sunna? Malengo yako ni nini wewe Ayub usiyekuwa na adabu? Lakini pia bwana huyu hana insaf wala uadilifu. Zile chuki zake zinampelekea mpaka kuwasingizia watu kama alivyomsingizia Sheikh Abdallah hapa. Lakini tumwambie kwamba Allah anakataza kutokuwa waadilifu hata kama mtu anahasimiana naye. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, yasije kakupelekeeni yale mliokuwa nayo baina yenu na watu kutowafanyia uadilifu. Kama mna chuki binafsi, mgombana na khashimiana, msiwakosee uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu kwa sababu huo ndio karibu na uchamungu. Nyinyi inatakiwa muwe waadilifu. Bwana Ayubu, inatakiwa ukizungumza uwe na insaf. Wallahi wa billahi wa tallahi, yale yote unayozungumza utakuja kuyakuta siku ya kiyama imekusubiria. Wewe fanya maskhara, zungumza utake ukubwa kabla haujafikia daraja lake, utake kujifakharisha wakati si stahiki yako, alafu uje ukutane naye siku ya kiyama ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, yatawadhihirikia kwa Allah yale ambayo walikuwa hawayadhani. Walikuwa wadhania kwamba wafanya khairi, kumbe wafanya shari, wawasingizia ahlus sunnati wal jamaa. Umuogopi Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala.